Na sababu ya kutabasamu baada ya ujenzi wa barabara ya Kiambiriria Chepsir na ya kilomita 40 kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa Kuresoi Kaskazini, huku zaidi ya asilimia 30 ya barabara ya shilingi bilioni 1.6 ikiwa imekamilika. Wakulima wa Kuresoi wanatafsiri haya kuwa faida za kiuchumi, kwani barabara hiyo itawasaidia kufika sokoni ama katika soko la Nakuru na Kericho haraka mara baada ya barabara yote ama baada ya barabara hiyo yote kukamilika, usafirishaji wa mazao ya kilimo ikiwa ni pamoja na viazi na maziwa hadi sokoni utaimarishwa.
Hii urefu ya hii barabara lami ni kilomita 40. Nina furaha kama kiongozi ama mbunge wa eneo hili la Kuresoi North kwamba hili kazi tumeona kwa macho yetu. Mimi mwenyewe nimefeel ukweli wa lami kwa kupapasa na mkono. Najua saa zingine kuna ile ya kusema ni lami ama ni mfano ya lami, na nina ushuhuda ya kwamba hii ndio the first tarmac road ama lami ya kwanza kuweza kutengenezwa upande ya Kuresoi.
Kwanza area yetu sisi tunakuza vitu kama viazi, vitu kama pareto na vitu mingi hata mahindi. Lakini hiyo wakati hii barabara ilikuwa mbaya, hizo vitu ilikuwa inaharibika kwa shamba ama hata tunakosa mtu tunamuuzia. Lakini saa hizi hata tukileta nini huko ndani, magari zinaingia sasa huko ndani kutoa hizo vitu na tunauza kwa bei mzuri.
Saa ingine mvua wananyeshanga hapa, lakini vile imewekwa lami, sasa tutakuwa na kazi yetu sasa itaendelea vizuri, kama viazi zitaenda vizuri, kama tunapanda kama tizi mboga na vitu vingi ambayo inafaa ipandwe hapa. Sasa tunashukuru viongozi wetu.
Sasa tunafurahia sana kwa sababu tunatokeza mali yetu kwa mashamba kwa urahisi sana. Hii barabara imetusaidia tena kwa sababu tumeshapitia shida mingi kwa miaka mingi bila kukumbukwa na serikali.
Mimi nashukuru sana kwa sababu barabara hii itasaidia wananchi wangu kuweza kupeleka mazao yao kwenye soko kwa njia ya urahisi sana. So sisi kama wakaaji wa Sirikwa tunajivunia kwa sababu lami hii ni lami ya kwanza katika mchanga wetu wa Kuresoi, na nashukuru sana kwa sababu imeweza kutendeka katika serikali ya Kenya Kwanza.
Tuangazie taarifa nyingine ni kwa